Ni katika manispaa ya Mtwara Mikindani, na hili ni eneo la mtaa wa Kiangu ambapo wakazi pamoja na wanavyuo, vyuo vikuu na vyuo vya utumishi katika mji wa Mtwara wanaishi katika maeneo haya. Kwa sasa baadhi yao wameonekana kuhama kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha zinazosababisha maji kujaa katika makazi yao. Leo hii katika hafla fupi ya taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Joel Nanauka iliyojitokeza kutoa msaada kwa baadhi ya wanavyuo, wameeleza namna walivyoathirika na mvua hii.
Mvua kubwa imesababisha basi wanafunzi ambao wanaishi kwenye hosteli zetu, wanafunzi wa utumishi na sauti, wamepatwa madhira ambapo wamepotelewa vifaa vyao kama vile madaftari, wamepoteza, wengine simu zimezima, vyakula vimekwenda na maji. Basi tukapaza sauti kwa namna ya pekee. Wadau mbalimbali, serikali wametusikia, na kwa namna ya pekee leo hii foundation ya Nanauka imekuja kufika hapa kwa ajili ya kutupa mkono wa pole. Kama Waswahili wanavyosema kwamba moyo usiokuwa na shukurani ukausha mema yote. Tuko hapa kwa ajili ya kusema asanteni sana. Tunaomba basi wadau wengine, sekta binafsi, serikali na sehemu nyingine zote ambazo wametuona kupitia vyombo vya habari mbalimbali waendelee kutusaidia, maana uhitaji bado ni mkubwa sana na hatujui kwamba hizi mvua zitakoma lini. Kwa hiyo tunahitaji msaada wa hali na mali sisi kama wanafunzi, ili basi turudi katika hali yetu ya kawaida.
Lakini pia tunaomba tuguse upande wa baadhi ya dokumenti za kusomea zimeharibika, watusapoti. Lakini pia mahitaji muhimu ya kike na vyakula, tunahitaji msaada wenu.
Kwa upande wake, mwakilishi wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali Joel Nanauka wameeleza namna walivyoguswa na changamoto hii, lakini diwani wa kata ya Shangani mwenye maeneo ambayo yamekuwa yakiathirika na mvua amewaasa wadau kujitokeza ili kuweza kuwasaidia wananchi wake.
Maana changamoto kubwa sana iliyotokea siku mbili ni mvua kubwa ambaye yenye kihistoria katika mkoa wetu wa Mtwara, lakini kupitia taasisi ya Dr. Joel Nanauka na pia imeona, pia imeguswa kwa uzalendo wake, imeamua kufanya hivyo.
Leo nawashukuru sana ndugu zangu wa Nanauka Foundation wamekuja kwa ajili ya kutukabidhi unga, mafuta, lakini nimeona taulo za kike, nimeona pia kuna maharage na vitu vingine. Naomba wadau wengine wa maendeleo, changamoto ni kubwa sana kwenye kata yetu ya Shangani, mitaa takriban 4 imeingia maji.
Ni takriban siku 4 mfululizo sasa mji wa Mtwara umeendelea kupata mvua kunakosababisha baadhi ya wakazi kuhama katika makazi yao kutokana na makazi yao kujaa maji. Kutoka mjini Mtwara, mimi naitwa John Kasembe, Azam.